Naam, nashukuru. Kaburi sio kitu ambacho kinaweza kutisha mtu, ni sababu tu ya kutokujua. Kutokujua ndio kitu kikubwa ambacho kinafanya watu waogope kaburi. Hiki kitabu kinaashiria kipindi cha Mungu Roho, ndo kipindi cha tatu. Yani Roho, Mungu Roho ndo watatu, ndo ule utatu mtakatifu. Ni lazima tusome katika ya Musa, tusome katika ya Yesu, yani ya Mungu Baba na ya Mungu Mwana na ya Mungu Roho. Njoo hii.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibu nikupashe kupitia media hii ya Sadi TV, na siku ya leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 ambayo ni sikukuu ya ndugu zetu ambao ni Malkia wa Ubembe, jina maarufu wanaitwa Kanisa la Tatu. Na siku ya leo niko na mojawapo nikiwa maeneo ya hapa hapa kanisani kwao, nikaona sio vibaya nimlete mbele ya skrini zako ili akujuze mengi sana ambayo ulikuwa ufahamu. Na niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moki, niite Zenshin mtakoja kosea. Niko na Dani nyuma ya kamera, amehusika kuwezeshea kupata video yenye ngao wa kawaida kupitia media hii ya Sadi TV. Na kama itakuwa raundi ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeishi na sisi kama familia. Unaambiwa kwamba kupitia nchi yetu ambayo ni DRC tumepata neema kubwa kwa kumpata Mungu mtu ambaye ni Tata Waise'elelwa. Na siku ya leo utakwenda kujua mengi sana ambayo ulikuwa yafahamu kupitia mzee wetu ambaye tuko naye hapa ambaye ni mhusika mojawapo ya waamini wa kanisa la Malkia wa Ubembe. Habari za saizi mzee wangu?
Habari za saizi ni furaha tu, raha tu, ni nzuri kabisa, tunashukuru Tata Waise'elelwa.
Asante sana. Labda watazamaji wangetaka wakufahamu kwanza, wakuite jina gani?
Kwa majina mimi naitwa Shika Sana Malanda. Mimi ni mwinjilisti missionari wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Na labda hapo hapo kwenye kama ulivyosema kwamba wewe ni mwinjilisti wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Tulikuwa hatuzoei kabisa kusikia neno mwinjilisti kwa Malkia wa Ubembe, na mimi kama mimi nimeona ni swala la mshangao, maana tumezoea kuona wainjilisti kwa makanisa mengine kama Wakristo, Wakatoliki, mambo kama nayo tumeona sana, lakini kwa Malkia sijawahi kuona sehemu yoyote nikamkuta Malkia akihubiri. Labda ningetaka nifahamu labda huduma yako waga unaifanyia wapi?
Sisi kweli kweli ni wa missionari tena wainjilisti wa kanisa la Tatu, na huduma yetu sisi hasa hasa inapatikana katika sherehe kama hizi, sherehe kama ya leo ya tariki 1 mwezi wa 8 na sherehe zinginezo ambazo ni sherehe za kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Yes. Na labda hapo hapo pia kwenye sherehe, ni sherehe gani ambayo inakuwa ni sherehe kubwa sana kwa waumini na kanisa jumla la Malkia wa Ubembe?
Naam, sherehe kubwa ambayo sisi tunayo kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ziko kama tatu au nne hivi. Sherehe ya kwanza kabisa ni kama ya siku ya leo ya tariki 1 mwezi wa 8 ambayo inaashiria muungano wa sisi ambao tungali kimwili, sisi ambao tunazungumza hapa na wale ndugu zetu ambao walishatangulia, wale wenyewe walishatangulia, wale wenyewe walishaenda pale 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 makaburini, kwa sababu ndio njia pale.
Na pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kusema mengi sana kutokana na kanisa la Tatu ambao ni Malkia wa Ubembe. Wanasemekana ya kwamba ni watu ambao wanaamini sana katika mambo ya makaburi, huku makanisa mengine wakipachukulia sehemu ya makaburi kama ni sehemu ya kuogopa sana na ni sehemu chafu. Labda ungetaka kuambia kitu gani siku ya leo?
Naam, nashukuru. Kaburi sio kitu ambacho kinaweza kutisha mtu, ni sababu tu ya kutokujua. Kutokujua ndio kitu kikubwa ambacho kinafanya watu waogope kaburi. Sababu kaburi ni nini? Kaburi ni mwili wa mtu. Kila mtu anavyozaliwa anakuwa ni kaburi. Na kwa sababu hiyo Yesu yeye mwenyewe aliwachukua wanafunzi wake watatu akaenda nao kwenye mlima. Ile mlima wanasomaka mlima ni kaburi, ni makaburi, mlima wa Mizeituni. Alipofika pale walitokea watu ambao walikuwa walishatangulia au tuseme kufa, Elia, kina Elia na Musa. Yesu akaanza kuongea nao, na wale mitume walipoona vile walishikwa na bumbuazi wakashangaa. Petro akaanza kudai kwamba tujenge vibanda vitatu hapa, lakini Yesu alimwambia Petro kwamba siri hii mnayoiona msiende kuiongea huko nyumbani, hadi ibaki mioyoni mwenu.
Ibaki mioyo yenu.
Ndiyo.
Asante sana. Sasa unajua mimi ndo mara ya kwanza kusikia Jambo kama na hilo, maana nilivyokuwa nafikiria toka awali ni nikizani tulivyofunzwa kwenye makanisa ya Kikristo tunaaminishwa kwamba Yesu alipokwenda mlimani alikwenda kwenye mlima wa kawaida kama ulivyo mlima Kilimanjaro, mlima wa miti na mawe mengi, yes.
Mlima wa miti, kama miti yenye kuota.
Kumbe ilikuwa alikwenda makaburini.
Mlima ni ndio kaburi. Ndio, mlima ndio kaburi katika lugha ya kiroho.
Yes.
Ukisikia mlima maana yake ni kaburi.
Asante. Na labda ili mutambue ya kwamba Tata Waise'elelwa Waise ndo mtu ambaye ameagizwa na Mungu, ambaye anasemekana kwamba kuwa mtu kweli, mtu Mungu mtu kweli. Na nahisi atakuwa ni mtu mweusi wa kwanza kupewa nafasi ya kipekee kama na hiyo.
Naam, Tata Waise'elelwa katika ule utatu mtakatifu ambao munasomaka ndani ya Biblia, kwa sababu Mungu wa Israeli anatumika ndani ya utatu, katika utatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Si ndo utatu huo? Na ndo walifanya shauri ya kusema tuumbe mtu kwa mfano wetu anayefanana nasi. Walikuwa watatu. Wa kwanza ni Baba, wa pili ni Mwana na watatu ni Mungu Roho. Sasa kipindi cha kwanza cha Mungu Baba ndo ile Agano la Kale limeshatumika.
Ndio.
Kipindi cha Agano Jipya ndo kipindi cha Mungu Mwana Yesu, na yeye ameshatumika. Na mwisho wa kipindi hicho ilikuwa mwaka 2000 ambapo kanisa la Yesu Kristo ambayo ni kanisa Katoliki lilidai kwamba tunafika mwisho na tunapaswa sasa tupate neno mpya. Na kwa leo hii ndio maana ule watatu sasa ameshuka kutokana na maandiko kama jinsi Yesu alivyodai ya kwamba inabidi mimi niende ile yule Roho naye aje. Na atakapokuja yule Roho atahakikishia ulimwengu juu ya mambo matatu: juu ya dhambi, juu ya haki na juu ya hukumu. Na njoo Tata Waise'elelwa amefika.
Na labda ili utambue kwamba huyu ndo yule Mungu wa tatu ambaye alisemekana kwenye Utatu Mtakatifu. Wewe kama wewe kwa upande wako ilikuwaje kabisa, au ilikuchukua muda kiasi gani ili kutambua na kusema kwamba huyu ndiye Mungu mtu kweli?
Yaani asante sana kwa swali hilo, ni swali nzuri sana na la muhimu sana, ili watu watambue kwamba huyu ndiye Mungu anayeshuka sasa hapa duniani. Tutatambua Mungu kwa kupana uwezo kwa watu. Yaani Mungu anatambulikana kwa kupana uwezo. Yeye Mungu anapana uwezo wake kwa wale watakaompokea. Na ndio maana unasoma vitabu ambavyo vinasema kwamba Yesu, wakati wote wale waliompokea Yesu, Injili ya Yohana 1:12 inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo. Ina maana yule ambaye anakuja na uwezo wa kupatia wanadamu, usio wa mizizi, usio wa miti, usio wa miti shamba, usio wa nini, yule ambaye anapana uwezo unakuja hata watu 100, watu 1000, watu 10,000, wote anawapatia uwezo wa kuwachunga.
Ndio. Ndio.
Huyu ndiye Mungu. Hicho ndio kigezo cha kwanza cha kutambua huyu ni Mungu.
Asante sana. Na pia kuna baadhi ya mambo ambayo yanapatikana kwenye imani ya Kimalkia wa Ubembe. Sema vitu vingi nilivyoshuhudia ibada ya mkutano wa siku ya leo, mimi nilipenda binafsi kwa sababu na haijaenda mbali na mila yangu mimi, maana mimi mwenyewe ni Mwafrika. Nimeona wanatenda kulingana na mila pia inavyosema. Na pia niliona kitu cha kigeni, ikitokea mtu ndo amebatizwa au ndo ameamini kuwa amejiunga kuwa muumini, mojawapo ya waumini wa kanisa la tatu, lazima ataongezewa jina la mtakatifu fulani.
Kanisa la tatu Malkia. Ndiyo, ndiyo.
Na kwa nini inafanyika kitu kama na hicho?
Ndiyo, ukiangalia kuwenzetu kule, hii ambayo tunafanya, mtu akibarikiwa, sisi hatubatizi. Ubatizo ulikuja na Yohana, yule mtume wa Yesu au nabii wa mwisho kabisa katika kipindi cha kwanza, yani alikuwa nabii wa kipindi cha Musa.
Ndio.
Ndio Yohana alikuwa anabatiza kwa maji. Sisi hatubatizi, sisi tunabariki. Kubariki mtu maana yake ni kumuongezea siku za kuishi, maana yake ni kumpatia baraka zote zile anatakiwa kuwa nazo hapa duniani. Ina maana sisi tunapatia mtu uwezo, na ile uwezo yenyewe tumempatishia ni mtakatifu ambaye tunampa wa kumulinda, ambaye ndiye malaika mlinzi wa kumulinda. Na yule malaika ni lazima yule mtu achukue jina la yule malaika mlinzi. Ndio maana tunapatiaka watu majina mapya, na ndio yenye wenzetu wazungu walifanya.
Asante sana. Okay.
Labda kwa upande wako wewe, baada ya kupokea ubatizo au baada, maana kama nilivyomfuata mhubiri alisema kwamba hapa sisi hatubatizi kwa maji bali tunabariki, na unapobarikiwa unakuwa na Roho Mtakatifu moja kwa moja, unapewa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Tunabariki, ndio unapewa uwezo, unapokea roho.
Yes. Labda baada ya wewe kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu, labda ni jina gani ambalo ulipewa la mtakatifu fulani?
Mimi kiasili nilipozaliwa na baba na mama, kiasili kimwili tuseme, nilipewa jina la Malanda Masumbuko, ndo majina yangu hayo. Lakini sasa inabidi nizaliwe mara ya pili, yani nizaliwe kiroho sasa. Na hiki kitu ni nadra sana kwa Afrika. Utakuta watu hawana majina ya kiroho kwa sababu hawana wale watakatifu. Mimi nilipewa jina la mtakatifu anayeitwa Shika Sana. Ndio maana mimi ukinitafuta hata kwenye Facebook ninaitwa Shika Sana Malanda. Lile jina la Malanda ndo linafuatia sasa.
Asante sana, na niseme shukrani sana kwa elimu ambayo umekwenda kuitoa siku ya leo, na labda nitake kujua kitu kingine kwenye dini yetu ya Malkia wa Ubembe sasa. Hivi kumebahatika kuwepo na muamini labda wa Kizungu? Maana nimefuatilia sana kwa ndugu zetu ambao wako Marekani, kuna video fulani ambayo nilibahatika kuona wa Malkia wa Ubembe wakiwa kwenye ibada, na pia nilimuona mzungu fulani ambaye alikuwa alifungwa hadi kitenge akiwa anacheza ngoma za kwetu. Sasa ningetaka nijue labda, je, kwenye dini yetu ya Malkia wa Ubembe kuna waamini ambao ni ndugu zetu wazungu, wa China au makabila mengine tu ya watu wenye ngozi tofauti na sisi wa Afrika?
Naam, kwa swali hilo ni swali nzuri sana na la muhimu. Niseme kwamba tu Injili hii au unabii huu uliotushukia unakuja kwa watu wote dunia mzima, na kitu huwa kinakuwa na mwanzo na alafu kinaendelea, na kimeanza Afrika, Ubembe. Sasa hivi tumeeneza Injili Ubembe mzima, tumeeneza Injili Kongo mzima, tumeingia Burundi, tumeingia nchi ya Tanzania, tumeingia Uganda, tumeingia Kenya, Namibia, Zimbabwe, Afrika ya Kusini na mpaka huko kwenye wazungu, kwenye nchi za wazungu magharibi tutafika. Ni lazima sisi tuwabariki, kwa sababu wasipobarikiwa na sisi, tusipowapa hii uwezo ambayo ni uwezo wa yule watatu Mungu Roho Mtakatifu Tata wa Israeli, hawataingia mbinguni kama hawezi kuingia mbinguni.
Na nimeona sasa hivi injili inazidi kusonga mbele, maana hadi Marekani tayari ipo, nadhani hata Canada tayari itakuwa imefika.
Ndiyo, ndiyo.
Na kwa nini Malkia popote anapokwenda hataki kuficha asili yake na kuficha dini yake, hata akiwa mmoja wawili wanakwenda kuanzisha imani yao hapo hapo wanapokwenda?
Kwa sababu kitu hiki ni cha Mwenyezi Mungu na kina nguvu zaidi, na kwa sababu ni kitu kina nguvu zaidi, ni uwezo wa Mungu. Ina maana chenyewe kina shauku ya kukisema, kukitangaza. Na ni neno mpya.
Na pia tungetaka tufahamu kitu kimoja kupitia imani la Kimalkia wa Ubembe au kanisa la tatu. Kanisa la tatu pia wamebahatika kuwa na kitabu chao ambacho tuseme ni kama Biblia, lakini wanatumia pia Biblia. Kwa nini wasibaki tu na Biblia kama mwongozo tosha wa kuendeleza imani la Kimalkia wa Ubembe?
Asante sana. Kweli kweli kanisa la tatu lina kitabu na ndio hichi ambacho kimeandikwa namba 3. Hichi kitabu kinaitwa kitabu cha mawasiliano katika lugha ya Kiswahili. Katika lugha ya Kimombo Kifaransa inaitwa Communication Spirituelle. Na unaona kimeandikwa namba 3. Lakini pia tunatumia Biblia kama jinsi ulivyosema. Biblia muna sehemu mbili, na ndo zile nilitaja, na ndo ule utatu. Kuna sehemu ambayo ni sehemu ya kwanza, Agano la Kale, kipindi cha Mungu Baba, na Agano Jipya, sehemu ya pili ambayo ni kipindi cha Mungu Mwana. Sasa hiki kitabu kinaashiria kipindi cha Mungu Roho, ndo kipindi cha tatu. Yani Roho, Mungu Roho ndo watatu, ndo ule utatu mtakatifu. Ni lazima tusome katika ya Musa, tusome katika ya Yesu, yani ya Mungu Baba na ya Mungu Mwana na ya Mungu Roho. Njoo hii ambayo Yesu alidai kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaambia mambo mengi ambayo mimi sikuyasema, na njoo hii yako humu muna mambo mengi sana humu.
Na labda kwenye maandishi au maandiko ambayo yamebahatika kuandikwa kwenye Cahier de communication spirituelle kama ulivyosema, kwa Kiswahili ulisema ni Daftari ya mawasiliano la mawasiliano.
Buku la mawasiliano.
Labda kwenye hiyo daftari labda ina paragraph ngapi au karatasi ngapi ili kuikamilisha?
Kitabu hiki ambacho Baba wa Iselelwa ambaye ni Mungu Roho Mtakatifu, picha yake hii hapa ambayo ndio tunavaa kama kawaida. Tata wa Iselelwa ameandika kitabu hiki kikiwa na namba 777 ambayo inamaanisha ndio ufunguo wa Mwenyezi Mungu
777.
77, na ndio munapatikana mambo ambayo sisi tunaishi sisi Kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe au jumuiya ya Kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Na labda kwenye hicho kitabu labda kumetungwa ni sheria au zipo kama amri au ni kama maandiko tu mengine kama vile unaweza ukasoma, yani yanakuelekeza na kufanya uishi vizuri kabisa kiroho na kimwili.
Katika kitabu hiki ni sheria,
Na sheria.
kwa sababu unajua Mungu anapoumba mwanadamu ni lazima amwekee sheria. Mwanadamu au mtu hawezi kuishi kama mnyama.
Ndio.
Mnyama anaishi ndiyo anayeishi bila sheria, lakini mwanadamu alipomuumba Adamu tu akamwekea sheria.
Lazima ishi kwa sheria.
Ina maana mtu anaishi kwa sheria na humu ni sheria tu.
Sheria moja kwa moja. Na labda pia kwa nini mnapendelea kuvaa vidani vyenye picha ya mzee wetu ambaye ni Tata wa Iselelwa Mungu mtu kuliko kusema mvae picha labda tuseme picha ya Yesu ya nani, watu wakubwa wakubwa, viongozi wakubwa, na kwenda kuvaa picha ya Tata Waise'elelwa almaarufu kama Waise?
Ya Tata wa Iselelwa ya mtu. Ndiyo kama jinsi sheria inavyosema katika kitabu hiki kwamba sura ya mtu kama wewe mtu, sura ya mtu ndugu yako kama wewe hapa, hiyo ndio sura ya Mungu. Mungu hajawahi kuchukua sura ya mnyama, hapana, hawahi yote ile. Mungu wetu sisi wa Israeli, kwa sababu sisi ni Israeli watatu, hajawahi kuchukua sura ya mnyama. Ukisoma katika vitabu vyote vya Biblia utakuta kwamba ni watu ndo wanaandikwa mle ndani. Ina maana Mungu anachukuaka sura ya mtu, ya binadamu. Na ili sasa watu watambue huyu watatu, kwa sababu ni mtu. Wa kwanza Musa alikuwa mtu, wa pili Yesu alikuwa mtu, ijapokuwa watu hawajui picha yake vizuri ya Yesu, watu hawajui sura ya Yesu vizuri, ijapokuwa wanamwabudu hivyo hivyo tu. Ndio maana sasa katika kipindi hiki Mungu amekuwa makini sana kutoa picha halisi ya sura ya Mungu Roho mapema sana, ili watu wamtambue yule ambaye wanayemwabudu.
Na labda kwa nini wamalkia wengi sana, na niseme ni kama sheria, mnapenda kuvalia nguo za rangi ya kijani, tuseme mnapenda kutumia vitu vya rangi ya kijani sana na kofia za staili yake tofauti na watu wengine labda?
Ndiyo inamaanisha. Ina maana kwanza nimefurahi sana kwa hilo swala.
Ndio.
Rangi ya kijani. So unajua rangi ni nyingi katika ulimwengu, kuna rangi nyekundu, nyeusi, nyeupe, kadhalika ya blue.
Ndio.
Lakini hebu angalia katika mazingira tu, Mungu amepatia mazingira yote rangi ya kijani.
Kijani.
Ina maana unapofika kwenye mazingira unaona kijani, unaona maisha, kwamba hapa kuna maisha. Unaweza kupanda mchicha, unaweza kupanda nyanya, unaweza kupanda nini. Ina maana rangi ya kijani inamaanisha maisha. Sisi tunatoa maisha kwa ulimwengu wa tatu. Kwa sasa hivi ukitaka kupata maisha, kuishi miaka mingi hapa duniani na kuishi milele na milele katika paradiso, ni lazima uje hapa Kumayalo kukanisa la tatu kupokea uwezo. Manake rangi ya kijani inamaanisha maisha, lakini pia inamaanisha kitu kipya. Unakumbuka wakati wa Nuhu alipoingia ndani ya nani ile ya safina Nuhu, wakati mvua iliisha walituma yule mndege yule anaitwa sijui wanaita
Ya safina. Yeah. Njiwa.
njiwa, ndio njiwa, kwa kumaanisha kwamba kule kuisha kwa maisha, njiwa alileta kijani kibichi kabisa. Nuhu alipoona vile katika ule unabii wa kile kipindi, akajua kwamba kule kulisha kwa maisha. Haya basi tokeni ndani ya safina. Ndipo walipotoka ndani ya safina. Na maana rangi ya kijani inamaanisha kwamba sisi tunaleta maisha kwa ulimwengu wa tatu.
I see. Yeah. Asante sana. Na pia labda kwa nini Wamalkia wa Ubembe ni watu ambao waga hawaoni aibu wakiwa kwenye huduma za injili kama hivi, kwenye mikutano, labda kwenye kudensi, wanakuwa ni watu ambao wanajiachia kabisa, wanakuwa wako huru. Na pia kuna swali lingine ambalo nilisikia kwa wahudhuriaji pale, walisema kwamba Wamalkia wa Ubembe bana ni vigumu kumuweza hata kwa njia za kichawi kichawi, labda inakuwaje kwaje, au ndo ile ya kwamba mtu ukiwa ndo umepokea uwezo wa Mungu hapo unakuwa kabisa upo vizuri.
Ndiyo, naam. Sisi kwa kweli hatujisikia aibu kwa sababu sisi ndo watu. Kuna watu na viumbe wengine wasiokuwa watu. Unaweza kuwa na sura ya mtu lakini wewe sio mtu. Mtu ni nani? Mtu ni yule ambaye amepewa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo pale utakuta kwamba wakati Mungu alipomuumba Adamu alimpa uwezo, ndo ile pumzi ya uhai, ndo Adamu akaitwa mtu. Sasa kuna viumbe vingine watu ambao hawana uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio watu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sisi watu katika buku hili la sheria ni kwamba linasema kwamba mtu yuko juu ya viumbe vyote. Kwa hiyo hatuwezi kusikia aibu kiumbe chochote kile, kwa sababu sisi ndo tuko juu ya viumbe vyote hapa duniani.
Yes.
Tutakisikia kiumbe gani aibu?
Ni vigumu sana.
Ni vigumu sana.
Na labda hapo walivyosema wahudhuriaji ya kwamba Wamalikia bana kusema kwa weza hata kwa njia nyingine za hizi mipenyo mipenyo mambo ya uchawi inakuwa ni vigumu sana. Labda kwa
Ndiyo, hiyo ndo lengo la Mwenyezi Mungu kuja hapa duniani, kushuka kuja kuokoa mwanadamu. Kuokoa mwanadamu ina maana watu wanateswa, wanagandamizwa na nguvu za giza za shetani. Shetani ni nguvu ambazo wachawi, watu wa giza, watu wafumu na watu wengine ambao wanajilimbikizia nguvu za giza, wanagandamiza wengine watu. Sasa sisi hapa kwa kanisa la tatu ndo tunatangaza uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kufanya nini? Wa kufunga nguvu za giza, yaani kumfunga shetani. Shetani ndo nguvu za giza. Na ndio maana sisi huwa hatukwaki tunalogwa. Hatuwezi kulogewa sisi.
Ni vigumu sana.
Kuanza leo na mpaka milele. Ukishabarikiwa kwa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, unamfunga shetani. Unafunga nguvu zote za giza, zile zote zenye wewe ambao unafahamu kwamba hii ni nguvu ya giza. Ukishabarikiwa kwa kanisa hili, unafunga shetani milele kabisa mpaka siku ya kuhama kwako kutoka hapa duniani kuingia mbinguni.
Da, asante sana. Mimi niseme kwanza niseme jambo, mnafanya hivi jambo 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 ubobasha.
Huwezi kuzuriwa kabisa. Tunasema jambo ya pili, ya tatu, ubobasha.
I say.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.